Siku ya juzi ilikuwa ni birthday ya bimdada Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady ambaye alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz hapo nyuma na waliweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Ni mmoja wa watoto ambao wanapendwa sana na mashabiki wa Diamond Platnumz. Na ukizungumzia Tiffah ni mtoto wa kwanza kwa upande wa Diamond Platnumz. Na juzi ilikuwa ni siku ya birthday ya bimdada huyo ambaye ameweza kufanikiwa kuzaa na Diamond Platnumz mtoto wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Tiffah. Na maswali yalikuwa mengi sana siku ya birthday yake kwa sababu watu wengi walitegemea kuona Diamond Platnumz akimposti kwenye mtandao wake wa Instagram, kwa sababu Diamond nafahamu kabisa kwamba ni mzazi mwenzake, lakini pia hapo wiki 3 ama 4 zilizopita tuliona Diamond aliweza kumchangia pesa ya kununua gari Zari the Boss Lady, na tukafahamu kabisa kwamba kumbe kuna mawasiliano kati ya Diamond Platnumz na Zarina Hassan. Sasa tukategemea mambo mengi ambayo yataendelea ikiwemo aweze kumuishi birthday mama watoto wake kipenzi ambaye alikuwa akimpenda sana, lakini sasa hivi wameweza kutengana. Sasa Diamond hakuweza kufanya hivyo, hakuweza kumuishi birthday, lakini pia hakuweza kuongea chochote kuhusiana na birthday yake. Na kwa upande wa Zari alisema kwamba ametimiza miaka 40, jambo ambalo kila mtu alikuwa akijiuliza kwamba huu muonekano wa Zari alivyo mzuri, inawezekana vipi kwamba ana miaka 40, kwa sababu miaka 40 kwa mwanamke ni miaka mingi sana. Na ukimwangalia Zari the Boss Lady jinsi ambavyo anang'aa, haionyeshi kabisa kwamba ana miaka hiyo 40. Yaani ukimwangalia unaweza kusema kwamba ni mtoto mwenye miaka labda 25 ama amezidi sana ana miaka 30. Lakini Zari kwenye peji yake ya Instagram akawafahamisha mashabiki zake kwamba ana miaka 40, akawa anashukuru Mungu kwamba ametimiza miaka 40, jambo ambalo kila mtu akasema kwamba ama anatudanganya ama anataka kutrend tu kwamba aonekane mbibi, lakini sio. Lakini kwa maneno ambayo watu wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha kabisa kwamba yale maneno ambayo Zari the Boss Lady ameongea kwamba ana miaka 40 ni kweli kabisa. So Zari ni mmoja mwanamke ambaye amefanya mambo mengi sana, na nafahamu kabisa kipindi ambapo alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, watu wengi wakisema kwamba Diamond yuko na mahusiano na bibi na vitu kama hiyo, na jambo ambalo lilikuwa likimuumiza sana Zari kuonekana kwamba anachambwa sana, na tulikuwa tunaona jinsi ambavyo kila siku Zari the Boss Lady alikuwa akibishana na watu kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo hata Diamond alikuwa apendezi nalo kwa kumsema mpenzi wake. Sasa baada ya juzi birthday yake akaamua kufanya party ambayo ilifanyika jana usiku. Hiyo party ina mambo mengi ambayo yametokea na watu wengi wakategemea kuona labda Zari atamualika Diamond Platnumz kwa sababu hawana bifu yoyote sasa hivi, lakini Diamond akaamua kufanya tukio ambalo kila mtu hakutegemea kwamba atalifanya Diamond. Diamond akapiga video call kwa bimdada Zari the Boss Lady, na of course kule kwa upande wa Zari aliweza kualika mashabiki zake kadhaa, na baada ya Diamond Platnumz kuweza kupiga video call, Zari akaanza kuonyesha marafiki zake kwamba amepigiwa simu na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz ama baba watoto wake. Sasa Zari jinsi ambavyo alikuwa akifurahi baada tu ya kupigiwa simu na Diamond Platnumz, hapo ndipo maswali mengi yamezaliwa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Je, wamerudiana ama nini? Kwa sababu Diamond amekuwa akirudia sana kwamba sasa hivi yuko single. Je, huu ukaribu ambao hupo sasa hivi kati ya Zari na Diamond Platnumz kwa upande wa mahusiano ukoje, kwamba mahusiano yao yamerudi ama vipi? Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari pia aliweza kumpost jamaa mmoja hivi ambaye bado hajafahamika ni nani, lakini maneno ambayo aliandika kwenye caption inaonyesha wazi ni mpenzi wake. Zari baada ya kumpost yule jamaa alikaa kama masaa mawili akaweza kuifuta hiyo posti ambayo kesho yake ni birthday yake. Sasa hii ikawapa maswali mengi mashabiki na kutamani kujua nini ambacho alitaka kueleza Zari the Boss Lady, kwa sababu hajawahi kufuta posti, lakini imekuwa ni ghafla kwamba kuondoa hiyo posti. Sasa maswali bado yamebakia kwa Zari na Diamond Platnumz kwamba sasa hivi wakoje mahusiano yao, kwamba ni wazazi tu ama kuna mahusiano mengine ambayo yapo nyuma ya pazia. So maswali yamekuwa mengi kwa mashabiki na kutamani kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na dada Zari the Boss Lady. Na watu wengi wamejaribu kutafuta interview za zamani ambazo Diamond Platnumz alikuwa akiongea kwamba hawezi kuachana na Zari, na kama ataachana basi atapiga magoti kutoka hapa Tanzania hadi kule South Africa ambako bimdada huyo anaishi. Lakini yale maneno yaliishia hewani na baadaye tukaona Zari na Diamond wakaachana na maneno yakawa mengi, ugomvi ukawa mwingi, na pia tukaona jinsi ambavyo maneno mengi yalikuwa akivuja kusema kwamba Zari amebadilisha uraia wa watoto wake. Sasa Yafahamika kwamba ni kweli ilikuwa zile stories na ukweli wowote ama vipi, lakini sasa hivi uhusiano ama ukaribu kati ya Diamond na Zari umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akizungumzia sana kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Zari na Diamond Platnumz. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.